Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika Kurasa Darasa. Ni juma lingine tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai. Na wiki hii ndani ya Kurasa Darasa tunakuja na sheria. Sheria gani? Kitabu kinaitwa Sheria ya Mirathi na Ndoa. Ni kitabu ambacho kimeeleza mengi yanayohusiana na mirathi, wosia, lakini mambo mbalimbali kuhusiana na sheria za ndoa. Na kitabu hiki kimeandikwa na wakili Veneranda Kiwori, na tutakuwa naye katika Kurasa Darasa leo hii tukichambua mengi ambayo naamini ukiyafahamu yanaweza kukusaidia kwa namna fulani. Jina langu ni Maureen Minanago, salia nasi mwanzo hadi mwisho. Nilisema nitakuwa na mchambuzi ndani ya studio, nikukaribishe moja kwa moja katika Kurasa Darasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Hongera kwa uandishi.
Asante, nashukuru.
Ni kitabu cha kwanza,
Hichi ni kitabu cha tatu.
cha tatu.
Ndio.
Ikiwa cha kwanza ni kinaitwa nini?
Cha kwanza nimechambua kuhusu masuala ya sheria ya ardhi Tanzania. Cha pili ni sheria ya mtoto, haki na wajibu wa mtoto Tanzania, na hichi ni cha tatu ambao nimezungumzia sheria ya mirathi pamoja na ndoa.
Sheria ya mirathi na ndoa. Wewe ni mwanandoa, kitu gani kilikusukuma kuandika kitabu hiki haswa?
Kitabu hichi kitu ambacho kilinisukuma niandike kitabu hichi ni baada ya kuona watu wengi wanadhulumiwa sana kwenye mambo ya mirathi, na sio kudhulumiwa tu, ni kwa sababu watu wengi hawajui haki zao katika mirathi na hawajui hata maana ya mirathi ni nini. Kwa hiyo wengine hata mahakamani hawaendi, wengine hawajui hata procedure. Kwa hiyo wengine wanakuwa tu wanakaa wanaona ni sawa, mtu amefariki, wanaona ni sawa tu, hamna haja. Na wengine pia unakuta labda ndugu zao wameingia kati, kwa hiyo wanadhulumiwa mali, wanaogopa hata kujua kwamba ni process gani tufanye ili tupate haki yetu. Kwa hiyo mimi ndo nikaamua kuandika hichi kitabu kwa ajili ya kusaidia jamii waelewe nini maana ya mirathi na pia ni wapi upate haki yako katika sheria kuhusu mambo ya mirathi.
Sawa sawa.
Ndio.
Veneranda Kiwori ni mwanasheria aliyebobea katika masuala ya familia na ni mwanzilishi mkurugenzi wa taasisi ya Familia Watch Foundation yenye makao yake makuu Mbezi Beach, Dar es Salaam. Mwandishi amesoma Arusha Meru Sekondari, na kidogo kumhusu yeye, lakini kuhusu kitabu kimeandikwa kwa lugha rahisi na inayoeleweka, ikilenga kuelimisha wananchi kuhusu sheria za mirathi na ndoa nchini Tanzania. Kwa uchache tu, lakini tukiingia ndani kwa lugha hiyo nyepesi, tuangalie maana ya mirathi kwa ufupi. Dhana ya urithi ni dhana ambayo kwa namna moja au nyingine imejengeka tangu zamani kuwa kila mtu anapoondoka duniani, ambaye umri wake ni kuanzia miaka 18, baada ya kuondoka kuna mali ambazo kama ni mtoto aliachiwa na wazazi wake, ambazo kama ni mtoto aliachiwa na wazazi wake baada ya kifo, ama kama ni mtu mzima aliacha mali, ni dhahiri kwamba zile mali lazima zielekezwe kwamba zinaenda kwa nani ambao wamebakia. Ni kwa ufupi tu kuhusiana na maana ya urithi. Lakini sasa tukijikita kwenye urithi, kuna maana, kuna aina, kuna kanuni, mambo kadha wa kadha, lakini kuna wosia, kuna urithi ndani ya ndoa na nje ya ndoa. Tuanze labda pengine kuangalia, kwa sababu mambo ni mengi, lakini tutachagua tu yale machache, mtazamaji, kwa faida yako. Tumuelimishe sasa mtazamaji huyu, zipi aina kuu za urithi?
Ndiyo.
Urithi upi, aina ipi inaendana na kanuni ipi?
Tunapozungumza swala la mirathi au urithi, kwanza tujue kwamba mirathi ni baada ya marehemu kufariki au mtu yoyote kufariki, lazima zile mirathi zitoke kwa mtu ambaye ni marehemu ziende kwa mtu aliyobaki. Hiyo ni ndo maana ya urithi ambayo ni mirathi kwa ujumla, ambapo wenye mamlaka ya kutoa hii mirathi ni mahakama peke yake.
Mirathi.
Lakini katika kuangalia sheria hii ya mirathi kwa ujumla, tunaweza tukaangalia aina za mirathi. Tunapozungumzia aina ya mirathi, manake kuna aina mbili. Kuna mirathi palipo na wosia na kuna mirathi pasipo na wosia. Na tunapozungumzia mirathi palipo na wosia, ni maana yake ni pale mahali ambapo mtu ameondoka duniani, amefariki, lakini akaandika wosia kwamba ni namna gani angependa mali zake zigawanywe kwa warithi wake.
Mirathi pasipo na wosia maana yake ni mtu amefariki tu, yawezekana ni ghafla au hakuwahi kuandika sehemu yoyote wosia, ni kwamba mali zake atakapokufa zigawanywa kwa watu wangapi. Kwa hiyo kama mtu amekufa bila wosia, maana yake ni lazima ndugu wakae. Lakini kama mtu amekufa wosia, maana yake mali zitagawanywa katika wosia ulioachwa. Ndio.
Upi usalama wa wosia? Mimi nimeandika wosia wangu kwamba nikifa fulani arithi mali zangu. Yule unayemwachia unakuwa una uhakika gani hatabadilisha kitu chochote?
Wosia kuna taratibu. Tunapozungumzia wosia, manake ni yale maneno ya mwisho ambayo marehemu anakuwa anayatoa kuhusu mali zake. Na wosia ni kitu ambacho ni tuseme kisheria ni kwamba wosia ni kitu ambacho kinachothaminika, ni kwamba ni marehemu ameamua kusema bwana, mimi nikifa kitu changu kiende hapa. Kwa hiyo wosia kisheria unajulikana. Kwa hiyo ni wapi pa kuhifadhi wosia? Kuna sehemu nyingi ambazo za kuhifadhi wosia. Tukiangalia katika sheria, manake kuna vyombo mbalimbali vinahusika na mambo ya wosia. Tukiangalia RITA, RITA ni taasisi ya udhamini na ufilisi ambao pia wanashughulikia mambo ya ndoa na talaka. Kwa hiyo wosia, RITA kwanza ni sehemu ambayo ndio sehemu ya kwanza ambayo ni salama kwa ajili ya wosia. Wosia unavyoandika manake unaandika kama una mali nyingi au kama una mali za kawaida, manake ni pale mali ambapo unahitaji, yaani ni mali zako zote ambazo unajua ni za kwako na ungependa labda uziache, yani uachie labda warithi ambao wako chini yako, inawezekana ni watoto au ndugu zako wengine. Kwa hiyo unaweza ukauhifadhi. Watu wengi wanaogopa nikiandika wosia nitaupeleka wapi, lakini sasa kwa mfano kama RITA, RITA ni sehemu salama ya kuhifadhi wosia, manake hata utakapokufa wale mashahidi ambao sasa walikuwa kwenye wosia wako ndio watakapoenda RITA kwa ajili ya kuchukua ule wosia wako. Na sio RITA tu, kuna sehemu nyingi salama ambazo unatakiwa uhifadhi wosia wako. Kama sio RITA, unaweza pia ukahifadhi mahakamani, kwa sababu mahakama ni sehemu ya haki na mahakama wenyewe ndo wanadili na hayo mambo vile vile. Kwa hiyo mahakama unaweza ukapeleka wosia wako, mahakama pia wakakutunzia. Baada ya kifo, kwa sababu wosia pia nitakuja kuzungumzia kwamba wosia unakuwaje na kwa nini mtu aandike wosia. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba mahakama wanakuhifadhia, yule shahidi wako atakapoenda anaenda kuchukua. Kuna sehemu nyingine kama benki, unaweza pia ukahifadhi labda kwa mwanasheria, na sehemu ambapo pia ni makanisani, ulipofungia ndoa au sehemu yoyote ambayo unaabudu pia ni sehemu salama ya kuhifadhi nini wosia. Yeah.
Tukiangalia ukurasa wa 4 mpaka 9 hapo tunaona aina za mirathi, na kuna aina ya kidini, kisheria zile za kidini, na sana sana kuna Waislamu na Wakristu, lakini kuna mila, kuna serikali. Zimekaaje hizi? Kwa sababu pia kwenye ile ya kiserikali naona inatumika pia na dini ya Kikristo. Kwa nini zimeungana hapa? Tufafanulie aina hizi kidogo kisheria.
Okay. Katika sheria ya mirathi na ndoa, tuseme mirathi imegawanyika katika makundi matatu, ambapo kundi la kwanza ni mirathi ya kiserikali, ambayo hii mirathi hata itakavyokuwa inaendeshwa itakuwa inaendeshwa kwa kutumia sheria ya serikali. Mirathi ya pili manake ni mirathi ya ndoa, ya tuseme ya kimila. Hii mirathi ya kimila, in case akitokea mtu amefariki, manake mila, sheria ya kimila ndio itakuwa inatumika katika kugawa mali zake. Alafu pia kuna kundi la tatu ambalo ni sheria ya Kiislamu. Waislamu pia wana taratibu tofauti na Wakristo. Manake kama mtu amefariki na ameomba kwamba yeye sheria ya kimila ya Kiislamu itumike katika mirathi yake, pia wataitumia sheria hiyo, na inategemea je, yeye alikuwa ni Muislamu au ni mtu mwingine. Kwa sababu kama wewe ni Muislamu, lazima ithibitike kwamba kweli wewe ulikuwa mfumo wako wa maisha ulikuwa unaishi Kiislamu. Kwa hiyo kama mfumo wako wa maisha ulikuwa unaishi Kiislamu, maanake sheria ya Kiislamu itatumika. Na wewe kama ulikuwa unaishi kimila, maanake huwezi ukawa unaishi kijijini alafu ukaenda kusema kwamba sheria ya serikali itumike. Lakini watu wengi ambao wanaishi vijijini na watu wengine ambao wanaamini mila na desturi ndio mfumo wao wa maisha, maanake lazima mirathi yao igawanywe katika sheria Kimila. Na sheria ya serikali hii hapa ni sheria ambayo inatumia mfumo wa mahakama katika kugawa mali zake. Na wanaposema ni mfumo wa mahakama, maanake hizi sheria ni kwanza sheria za serikali. Kama mtu alikuwa haishi Kiislamu wala kimila, manake amejitenga na Uislamu, amejitenga na mila. Kwa hiyo mfumo wake wa maisha aliokuwa anaishi, ina maana kwamba labda alikuwa ni Mkristo au alikuwa ni mtu yoyote, lazima sheria ya serikali itumike. Na kwa nini basi sheria, tuseme kwa nini Wakristo wenyewe labda wanatumia sana hii sheria ya serikali? Kwa sababu sheria ya serikali kama ni dini ya Kikristo, kwanza mtu yoyote ambaye ni Mkristo yani kama anataka kufungua kesi mahakamani, maanake lazima atafungua mahakama ya wilaya. Na mahakama ya wilaya ndio mahakama ambayo imepewa mamlaka ya Mkristo yoyote kwenda kufungua mirathi. Mkristo hawezi kwenda mahakama ya mwanzo, Mkristo hawezi kwenda au Muislamu hawezi kwenda mahakama ya wilaya, hapana. Waislamu na sheria ya kimila ni mahakama ya mwanzo, na Wakristo wamepewa mamlaka ya kufungua kesi zao kwenye mahakama ya wilaya. Lakini mahakama kuu mtu yoyote anaweza akaenda, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni Muislamu, yeye kama unajifeel lakini nataka niende mahakama kuu, na kama mali zako pia ni nyingi, ni vizuri kwenda mahakama kuu. Lakini mahakama ya wilaya ni special kwa ajili ya kesi mirathi ya Kikristo, lakini mahakama ya mwanzo na ni kwa ajili ya mirathi ya kimila na Kiislamu.
Kwa maana hiyo sheria ya mahakama sio Wakristo tu, ni mtu yoyote akiamua kwenda mahakamani anapata.
Yeah.
Lakini kuna ya kimila peke yake, kuna ya Kiislamu peke yake. Alafu hii ya mahakama sasa unatumia Wakristo na watu wengine wowote ambao.
Yeah. Angependa labda sheria yote labda ya kimila au ya kiserikali isitumike au ya wapi, hata Muislamu anaweza kwenda mahakama kuu.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuseme ni kimbilio.
Kote ni kimbilio, lakini mahakama ya wilaya ni kwa ajili ya Wakristo.
Tuzungumzie swala la ugawaji mali kidogo kabla tujaenda kwenye wosia sasa. Tuseme sasa mtu huyu anapewa mali, kuna utaratibu na kanuni kulingana na hizi sheria, kulingana na sheria labda ni ya kimila ama ni ya serikali ama ni ya Kiislamu. Wanawake wengi tukiangalia jinsia, wanawake wengi wamekuwa hawapewi fursa ya kumiliki mali kipindi hicho. Sasa tuseme tukizungumzia sana kimila, lakini kwa sasa hivi ukurasa wa 35 umezungumzia 35, 36, 37 umezungumzia swala la baadhi ya sheria ambazo zimebadilika kama hii ya sheria ya ardhi kijiji namba 5 ya mwaka 1999 ambapo wanawake sasa walianza kupewa fursa kidogo kupewa kumiliki mali. Pengine labda katika uandishi wako na tafiti zako, sheria gani nyingine ikibadilishwa inaweza ikawa na mashiko zaidi? Kwa sababu sasa hivi tunaona mwanamama naye anashiriki katika kugawiwa mali, lakini pengine kuna vitu viwili vitatu vimebaki bado vina ukakasi, vikibadilishwa na vyenyewe vinaweza vikalainisha utaratibu mzima wa urithi. Ni vipi na vifanyikeje?
Kwa hiyo tukiangalia katika swala la urithi, kwanza nizungumzie urithi kwa upande wa mwanamke.
Naam.
Urithi kwa upande wa mwanamke, yani tuseme tangu zamani, tangu enzi za Adam na Eva, tuseme wanavyozaliwa. Manake Adam yeye alikuwa ni kama vile yeye ndo alizaliwa wa kwanza. Manake mwanamke alikuwa kama ni ubavu.
Ndio alikuwa na mamlaka.
Kwa hiyo ina maana tangu kipindi kile cha Adam na Eva, hiyo perception imekuwa kwamba mwanamke yuko chini ya mwanaume.
Naam.
Kwa hiyo ilivyokuwa inazidi kwenda ndo ikawa, yani ndo duniani tukawa tunaishi kwamba mwanamke, mwanaume kwanza, then the second is a woman.
Mwanaume na mwanaume.
Kwa hiyo hata swala la mirathi, hapo zamani wanawake walikuwa hawapewi kabisa mirathi, na sio zamani, hata sasa hivi ukiangalia kwa mfano kama tukiangalia hizi aina za ugawaji wa mirathi, tuseme tuzungumzie kwanza aina za hizi za ugawaji wa mirathi. Ugawaji wa mirathi sasa inategemea mirathi yako imegaiwa kupitia sheria ipi. Labda ni sheria ya serikali, wana taratibu zao za kugawa mirathi. Sheria ya kimila wana taratibu zao za kugawa mirathi, na sheria ya Kiislamu pia wana taratibu zao ambazo ni kwenye Qur'an tukufu.
Wanakuwa wanagawa nini? Wanagawa mirathi.
Yeah.
Kwa mfano sheria ya serikali. Sheria ya serikali maanake ni ile ambayo unasema kwamba ni mahakama sasa ndo wanakuwa na wana uwezo wa kugawa mirathi. Kama wosia haukutoka, kama marehemu aliacha wosia kwamba mimi mtu fulani nimeacha mke, nimeacha watoto, nina watoto labda watoto kama sita, nina mali sehemu fulani, nina mali Arusha na mali wapi, akasema kwamba ni mtu fulani agawiwe, basi ina maana kwamba ile sheria itakayotumika ni kwamba ule wosia wa marehemu ndio utakaogawa mali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama hakusema, maanake sasa hapo lazima wakae kikao cha ukoo kuangalia.
Mm.
Lakini kuna pasenti kwamba nani atarithi hichi, nani atarithi hichi. Kwa mfano kama mume akifa, maanake mwanamke anabaki.
Mm.
Mwanamke Kikristo ana pasenti yake ambayo ni 1.3, 1 over 3 ndo atarithi yeye. Kuna 2.3 ndo zitaenda labda kwa watoto, alafu nitakazobaki pasenti ndogo labda anaweza amesema labda zitaenda kwa mjomba, kwa shangazi, kwa nani, lakini na wakati mwingine wengine hawatakiwi hata kurithi, labda ni baba na watoto waliobaki, labda yeye mwenyewe kwenye wosia aseme kwamba mtu fulani labda apate, au labda kama kuna hizi mali zina shida, kama ikitokea labda kuna mtoto wa nje, mtoto wa nje kama hajamwandika pia kwenye wosia ilikuwa ni shida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi sheria imesema kwamba hakuna mtoto wa nje wala mtoto wa ndani, watoto wote sasa hivi wako sawa. Kwa kimila ni kwamba huko vijijini, kwa hiyo nasema kwamba daraja la kwanza ndo wale watoto wa kiume ambao labda ni wakubwa, ndo familia wamesema kwamba huyu ndo atakuwa kiongozi wao.
Mm. Mm.
Kama alikuwa na wake wawili, labda anaweza akasema mtoto wangu wa kwanza au mtoto wangu wa mwisho ndo atakaochukua hizi mali, lakini ni wa kiume ndo anaruhusiwa kurithi mali zaidi.
Mm.
Kama ni wa kwanza au kama maanake kuna wengine wanaweza wakawa na wake wawili au watatu, maanake sheria ya mila inaruhusu kuoa mwanamke zaidi ya mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya ile daraja la kwanza ambao ndo wanapewa mali zaidi, linakuja daraja la pili ambao ni wale watoto wa kiume waliobaki, ambapo daraja la tatu ndo limewekwa ni watoto wa kike.
Mm.
Kwa hiyo watoto wa kike waliwekwa kwenye ile daraja la mwisho kabisa.
Mm. Mm.
Na mtoto wa kike alikuwa haruhusiwi kurithi mali, maanake yeye hata kaa, yani mtoto wa kike manake yeye hata kama akipewa sehemu atakaa tu, au kafukuzwa kwa mume wake atakaa tu, lakini ile eneo hatoruhusiwa kabisa hata kuuza haruhusiwi.
Mm.
Yani yeye akishamaliza mambo yake basi.
Mhm. Kwa huu usawa kidogo upo, lakini kama haupo bado. Na
Usawa kidogo naona kama umepungua kwa sababu zamani kulikuwa hakuna sheria ambayo kidogo imeinuka kwa ajili ya kutetea wanawake kwenye mambo ya urithi.
mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta hata kipindi mtu akinunua eneo, hata kwenye ile title deed hazhubutu kuandika jina la mwanamke, anaandika jina la mwanaume.
Mm.
Lakini sheria ya ardhi ilivyoanzishwa, sheria ya ardhi namba 5 ya 99 na sheria ya vijiji, sheria ya ardhi namba 4 ya 99 na vijiji namba 5 ndio iliyobatilisha ile kimila kuwanyima watoto wa kike kurithi ardhi.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo hapo mpaka sasa hivi hata tunapoangalia sasa hivi ukienda Wizara ya Ardhi sasa hivi wanawake wananunua nyumba, wanawake wanaweka rehani nyumba, yani ni kitu kama kimebadilika.
Mm. Mm.
Japokuwa kijijini bado ipo, lakini at least imepungua.
Mhm.
Yeah.
Sawa, naona muda nao unatutupa mkono kweli kweli. Labda tumalizie suala la wosia, lakini tugusie kidogo masuala ya ndoa kwa sababu umezungumza sheria ya mirathi na ndoa, mtazamaji.
Mm.
Wosia, nianze kwa kusoma wosia kwa uchache tu. Wosia maana yake ni lile tamko la mwisho analotoa mtu wakati wa uhai wake pasipo kushurutishwa na mtu yoyote, akieleza ni jinsi gani mali zake zigawanywe kwa warithi baada ya yeye kufariki. Lakini inaweza ikawa ni ya maandishi, lakini inaweza ikawa ya maneno, si ndivyo?
Ndiyo.
Sasa ulieleza hapo awali kwamba maandishi yale kuna taratibu zake na kuna namna ya kuandika, lakini kabla tujajua hii namna sahihi haswa ya kuandika, tukumbuke pia familia zetu, tuseme kwenye hizi aina ya ndoa ama familia kwa ujumla, kuna mkondo ule unaofuata kwa baba na kuna ule mkondo unaofuata kwa mama, wale wanaita monogamy, polygamy.
Mm. Mm.
Sasa kuna utofauti kwenye ndoa hizi za aina hii mbili kwenye ugawaji wa urithi na utoaji wa wosia kwa ujumla wake, kwa dakika chache sana.
Kwa upande wa hizi sheria, kwa mfano kama tunavyozungumzia wosia kwa upande wa Islam, nadhani kila, kwa mfano wosia katika serikali uko tofauti na wa kimila, wosia wa kimila uko tofauti pia na wa Kiislamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani kila dini wana nani wosia wao kulingana na jinsi wanavyo Rithisha mali. Kwa mfano kama serikali.
Naam.
Serikali mtu anavyotaka kuacha wosia, maanake ndio huu wosia ambao unataka kuhifadhiwa labda RITA au wapi, ni mtu tu anaandika. Kwenye kitabu changu pia nimetoa taratibu jinsi ya kuandika, ule mfumo wa kuandika wosia unavyotakiwa kuwepo serikalini, na pia hata kimila wana wosia wao. Kuna mali zao, kuna watu wao ambao wanataka labda mtu fulani atarisi, lakini
Kwa faida ya mtazamaji ukamwelezea tu kwa ufupisho, kwa uchache tu kwamba ni nini na nini kinahitajika, ili akipata nafasi ya kwenda kusoma atakwenda kusoma, lakini angalau anakuwa amepata kidogo kulingana na utakavyomsummarize.
Wakati unataka kuandika wosia, wosia maanake yani unaandika kwa mfano, lazima ujue kwamba wosia unaandika mimi labda mtu, yani yule mtu ambaye ni mwosia mwenyewe anaotoa ule wosia, unaandika labda, anaandika labda jina lake, alafu baada ya hapo anaandika location inapatikana wapi, alafu pia anaandika kwamba yani yeye, maanake lazima uandike kwamba huu ni wosia wangu wa mwisho, maanake hautakuwa tena wosia mwingine unless otherwise labda baadaye uje ubatilishe.
Naam.
Alafu pia ukishaandika ule wosia, maanake sasa lazima kabla ya kutoa listi za nani ya mali, lazima pia tujue kwamba wewe una watoto wangapi, na katika watoto wangapi, manake na pia tujue mali zako ziko wapi. Shida kubwa hapa ni kwamba wengine wanatoa wanasema mali zote, na wengine kuna mali nyingine huwa hawaandiki. Lakini at least hizo ambazo hazikuandikwa hazina shida, manake hata mwishoni, hata amefariki leo, manake lazima ndugu tu atakuja kuzigawa kulingana na ile sheria iliyopo. Baada ya kuandika kuhusu watoto, kuhusu mali ziko labda Arusha, ziko Dar es Salaam, ziko sababu kuna wengine wanakufa wanaacha mali nyingi, wengine wanaacha mali kidogo. Mali nyingine ziko nchi za nje. Kwa hiyo baada ya hapo anaandika pia na listi na wale watoto, ni mtoto gani unataka achukue kipi, achukue kipi, achukue kipi, wanakuwa wanaandika pale. Ukishamaliza pale basi unakuja na mashahidi wako tu wajue. Kwa mfano serikalini wanatakiwa labda mashahidi wawili, na hao mashahidi pia sio lazima waende. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinahitajika pamoja tu na mwanasheria kukugongea tu pale kudhibitisha basi.
Kwa maana hiyo umesema wosia unaweza ukatolewa na mtu yeyote alimradi awe na umri wa miaka 18 au zaidi na awe na akili timamu wakati anaandika wosia. Wosia lazima uwe na mashahidi na wosia unatolewa na mashahidi wawili, lazima washuhudie wakati mmoja. Lakini wosia huu kwenye familia ya mkondo wa baba na wa mama, anayepaswa kuandika ni nani? Ama mkondo wa mama anayepaswa kuandika ni mama, mkondo wa baba anayepaswa kuandika ni baba. Kwenye familia ni nani anatakiwa kuandika wosia?
Kwenye familia ni mtu yoyote, unaweza ukaandika baba, unaweza ukaandika mama, hata mtoto kama una mali pia unaruhusiwa, kwa sababu kuna baba na mama ambao wana watoto wakubwa tu. Una miaka 20 na una mali zako, unaruhusiwa kuandika wosia. Lakini kuna watu mpaka wana miaka 60 bado tu wanaogopa kuandika wosia. Lakini wosia siku hizi ni kitu cha kawaida, kisiogopeke sana kivile, kwa faida ya hao wanaobaki.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, nini sasa neno lako la mwisho kwa mtazamaji kuhusiana na sheria kwa ujumla, lakini kuhusiana na usomaji wa vitabu kwa ujumla?
Mimi kwanza niseme kwa upande wa sheria kwa ujumla. Mimi niwaombe watu wengi especially tuseme tu Tanzania nzima, watu wengi na especially sio tu wanawake na watoto, lakini tuseme wanawake na watoto wanawekwa pale kwa sababu ni watu ambao kidogo kwanza ni wanaonekana kabisa si watu, na wengi wanadhulumiwa mali zao kwa sababu hawajui sheria na taratibu pia zile za kufuatilia. Mtu mwingine anaweza akawa anajua kabisa kwamba mimi natakiwa nikafungue mirathi, anaogopa labda baba mdogo ataingilia, mjomba ataingia, au labda anataka kwenda kufungua mirathi lakini hajui process ni ipi, au ana haki yake yote lakini anaogopa kwa ajili ya uoga. Na wengi wanaogopa kwa sababu sasa hivi mahakama zipo, kuna vyombo mbalimbali vya sheria wanavyotoa msaada wa sheria kuhusu mambo ya mirathi. Ni vizuri pia ukawa pia unafuatilia kwenye mablog mbalimbali elimu ya mirathi kwa faida ya watoto wako. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako. Mtazamaji, nilikuwa na wakili Veneranda Kiwori na ndiye mwandishi wa kitabu hiki kinaitwa Sheria ya Mirathi na Ndoa. Kaeleza mengi ambayo muda wetu haujatutosha, lakini naamini ukisoma vitabu hiki na vingine vinavyofanana utapata mengi yanayohusiana na sheria za mirathi na ndoa. Kwa elimu yako ukawafundisha na wengine, wote tukafahamu haki Na sheria hizi ambazo zinaweza zikatuongoza kwa namna fulani. Asante sana kwa kuwepo nasi katika Kurasa Darasa.
Na mimi nashukuru sana.
Asante pia kwa kututazama mwanzo hadi mwisho. Ni shukuru timu nzima nyuma ya kamera na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika. Langu jina ni Maureen Minanago.